Unamjibu, unamwambia unataka kuniona kama nani?
Si hizo.
Anakutext, anasema baba ya mtoto wako, wakati nilikuhitaji nikiwa pregnant haukuwa there for us.
Yes.
Anakutext anakuambia si nilikushow nikupeleke kwetu shags ukakataa. Wewe ukamwambia siwezi wacha vitu zangu eti naenda ushago kulea mtoto wa wenyewe, ndio wewe ndio baba yake unafaa kulea mtoto. Akakwambia hapa ati so sahi niko ready kulea mtoto wangu. Ukamtext ukamwambia enda ukamtafute kwa orphanage nilimpeana. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2000 likes. And of course, kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Jackson na mke wake Irene. Na mzee, unaniambia umekuwa na mke wako for 9 years now na mambo yenu imekuwa ikiendelea vizuri, ingawa kuna wakati ambao ulikuwa umetoka kidogo ukaenda mtaa wa Qatar kufanya kazi, na ukiwa huko uliacha mke wako hapa Kenya, na huyu hapa ni Jen ambaye ni rafiki yenyu na alikuwa neighbor, mlikuwa mnaishi kwa plot moja, si ni kweli? Sasa unaniambia wakati wewe umerudi kutoka kazi uko nje, umekuwa mkijaribu kupata mtoto na mke wako, kwa sababu saizi ndo sasa musha settle vizuri, imekuwa ni miaka 5 sasa, hamjafanikiwa bado.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe unaniambia you have been going to the hospital to look for help, madaktari wakuambie shida iko wapi, lakini unasema umeambiwa muendelee tu kujaribu. Lakini you are complaining mzee wako hajakuwa akikuwa company, anasema ati yeye ako sawa, si ndio?
Hajawahi hata siku moja. Ndiyo, hajawahi hata siku moja.
Yes, lakini mzee wewe unatuambia a while back, a few days ago, umepatana na Madam Jane ambaye amekuwa ni rafiki wa hii familia for so long, ambaye at some point alikuwa yeye ni neighbor wenyu, na mkiongea kwa mazungumzo yenyu ambayo wewe unasema ulikuwa unaomba usaidizi kutoka kwa mzee,
Yes. Wait.
Eh,
akakwambia pia yeye kwao ni kama wako na shida, wanatafuta mtoto.
ndio hiyo sasa,
Ukamfungukia ukamwambia mnatafuta mtoto kwa nini na mlishapata mtoto, si ni kweli?
ndio hiyo sasa. Ni kweli.
So unamwambia kwa nini mnatafuta mtoto na muko na mtoto tayari, na wewe unashangaa mtoto alipatikana saa ngapi, lini, na wewe haujui.
Na lini? Sina copy.
So unaambiwa wakati ulienda Qatar mke wako alikuwa na mimba, alipata mtoto akazaa na akapatiana for adoption.
Kadhaa
Na mtu ambaye alikuwa na yeye throughout that process ni nani?
Je,
ni Jen.
Jane. Sasa wewe unaulizwa mtoto yuko wapi?
Sasa huyu mwanaume mwenyewe tungepata aje mtoto? Mwanaume mwenyewe tangu atoke job hajawahi kuwa na time yangu. Yeye ako tu na excuse ndogo ndogo. Hata tule yenye mtu anaweza kaa na bibi yake hata waongee waseme we as family we can do this and this and this, yenye hata tunaweza endelea vizuri kwa maisha. Hakuna hata siku mwanaume ashaikaa na mimi chini. Hata sana nashindwa.
Ni lini sijakuwa na time na wewe?
Surely ushaikuwa na time na mimi?
Nimekuwa na wewe.
Sijui hizi pesa kidogo zenye ulitoka nao majuu ndio zilikuwa zinakupatia kiburi. Hauwezi hata time na bibi yako, unaweza kuanga na wanaume wenzako.
Wanaume wa gani?
Kwani mimi najua wanaume unatembeanga nao?
Nikikwambia tukae chini tuongee, wewe unaniambianga aje?
Ushawahi niambia? Mimi mwenyewe ukitoka asubuhi kurudi ni usiku.
Yeah.
Ukirudi usiku uende kwa bafu, ukule, ulale. Hivyo tutaonana kesho. Nikijaribu hata kuambia si usimame kidogo. Mimi mwenyewe ati nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sasa shida yako ni gani? Hebu
Sasa wewe mwenyewe kama unipeangi peace of mind, unipeangi?
peace of mind sikupatiangi wapi? Sikupatiangi peace of mind.
Yes.
Unataka nikupatie peace of mind aje?
Naweza prove hawa watu.
Hebu niambie peace of mind ni kama gani na gani yenye sijui.
Peace of mind ni kama gani? Wewe unaniongelesha vile unataka.
Mimi Jack.
Yes. Na mimi ndio mzee wako. Si ndio?
Sijai kupatia peace of mind.
Nikikuita tukae chini tuongee kama bibi na bwana, wewe una shughuli na mimi.
Surely.
Yes.
Surely.
Yes, huwezi danganya. Eh?
Kama mimi mwenyewe natokanga kwa nyumba Nikienda job ni saa 3.
Unaenda job, si ndio?
Nikirudi maybe ni hapo saa 2 kielekea saa 3. Wewe mwenyewe hujarudi kwa nyumba.
Narudingi kwa nyumba saa ngapi?
Si saa 5, saa 6.
Naingia kwa nyumba saa ngapi?
Saa 5, saa 6 surely.
Ushainipigia simu. Ukinipigia simu na kuambianga niko wapi?
Wewe mwenyewe unajua uko na familia.
We mwenyewe, kama we mwenyewe haupei mzee wako peace of mind, eh?
Sasa umeenda kutafuta peace of mind wapi?
Unatafuta mahali at least unakaa na amani.
Mimi sikupatangi peace of mind.
Kama we mwenyewe nikikwambia tukae chini tuongee tusuluhishe vile tutaendeleza mambo yetu. We kazi yako ni kuniongelesha vile nataka. We nenda ukaongee na wenye unaongeanga na wao.
Kai, hakuna hata single day nishai kudisrespect.
We
Even a single day. Juu nilikuanza kupendea kuanzia huko hadi sahi.
Mimi mwenyewe ndio najijua na mimi mwenyewe ndio nakujua.
Unanijua aje babe?
Vile uko.
Siku hizi umechange, umechange.
Vile uko. We ni bibi yangu, nikimwoa, huyu bibi alikuwa msichana mzuri sana.
Hadi sasa hivi ni mzuri.
Lakini sasa hata hakuna hata heshima we mwenyewe unipei au nipei respect.
Wewe ndo unafanya hata hizo miaka zote umekaa huko Qatar. Unataka kusema au kwa una move on hata na msana yeyote ukiwa huko for 3 good years.
Mimi mwenyewe hakuna.
Mwanaume.
Nilikutumia nini? Nilikutumia timetable yangu ya kazi. Nikitoka kwa nyumba 5 narudi kwa nyumba saa 1.
Timetable.
Nilimtumia, muulize kama sikumtumia. Timetable ya kazi vile inakuanga. Na nikifika kwa nyumba muulize nampigianga simu saa ngapi. Hata mimi mwenyewe ndio namfanya atoke job ndio tuende tuongee.
Hey, babe, una haki wewe ni wewe, huyu mwanaume ni muongo huyu.
Ikifika mahali ana time naoga, napika.
Sasa unajaribu hapa kujisafishia jina, sina mimi ndio mbaya.
Ni hapana, ni ile naongea ukweli. Ni ile naongea ukweli.
Ukweli gani unasema? Ni vile tungeleta tu hiyo CCTV kamera huyu watu waone vile kitu kinafanyika kwa hiyo nyumba.
Nikuulize, nikuulize, nikiwa na mtu siwezi kupigia simu. Siwezi, na tena ni video call. Wewe nakupigia video call unakata.
Hadi ukiwa huko ulikuwa unanipigia video call wapi?
Nikiwa hapa na sasa niko kwangu. Niko kwangu sasa nakupigia video call aje?
We Jack, unafanya dila nakuita Jack yenye sijai kuita.
Jua mwenyewe una respect.
Sa respect mimi na
Nimekwambia umechange, nimechange, nimechange.
mimi na wewe na amechange.
Hata jirani yetu anaweza confirm.
Anaweza confirm kwani anaishi na sisi.
Anaweza confirm.
Hii nyumba tunaishi
Ni mtu tunaamini.
Nyumba namjua
mimi na wewe.
Ni mtu tunaamini.
vizuri. Vile bwanaka amekuwa ng'ambo, ame misbehave.
Huyu ni mtu tunaamini.
Kuna wakati nimetembea kwake, nikakuta mwanaume.
Yes.
Namuuliza huyu ni nani, anasema wanafanya biashara naye, nisiulize sana maisha yao.
Biashara gani?
Mbona mwanaume akuje kwa nyumba yake kama bibi bwanaka hayuko?
We mwanamke, we mwanamke.
Na mseme mko business fulani.
Uliwapata?
Mimi ulinipata na mwanaume mgani?
Niliwapata. Mwanaume nilimkuta kwa nyumba.
So kwa nyumba.
Nilikuwa naambiwanga, nikasema leo nitatembea kwa nyumba, hata kama tumekosana nitajifanya niingie kwa hiyo nyumba nijue ukweli. Na ukweli nikaupata.
Uliwaona?
Niliwaona na ukweli nikapata kwa nyumba.
So nikiwa nimeolewa siwezi tembelewa na relative wangu yeyote.
Ni ukweli. Sasa na nani?
Siwezi. Siwezi tembelewa na relative yeyote juu ati of opposite gender juu nimeoleka.
Uliniambia aje? Uliniambia aje?
Nilikwambia aje?
Uliniambia aje?
Hebu nikumbushe.
Watu wa nyumbani haunanga uhusiano na wao.
Hey babe.
Umesahau.
Huyu mwanaume wewe umeshakuwa influenced na huyu mwanamke, umeshakuwa influenced.
Umesahau. No, si influence. Wewe mwenyewe uliniambia watu wa nyumbani hatunanga uhusiano na hakuna mtu yeyote anaweza.
Sasa naweza kusaji kusana na watu wa familia yao na hao ndo amenilea hadi ukanipata.
Na mbona hizo miaka yote sijaiwaona?
Ama ukinioa uliniokota kwa street.
Hapana. Hapana. Na mbona tangu nikuoe hao watu sijaiwaona?
Ulinitoa wapi?
Kwani vile nimeenda ndio unaanza kuwaleta?
Of which ukinioa uliniokota kwa street, hujai kutana na relative wangu yeyote.
Sijawahi.
Haujawahi?
Sijawahi.
Hebu ona hiki kitu.
Hakuna.
Hebu ona ni hiki kitu.
Hakuna. Mbona mimi mwenyewe sijawahi waona?
Haujawahi ona. Sasa huyu ndio relative wenye ni wako na wewe.
Huyu ni mtu tumekaa na yeye miaka ngapi? Ha?
Hizi ni mwanaume zilizaliwa wapi?
Kama mimi mwenyewe sijaiona huyo, kama sijaiona ango yako.
Haujui watu wa kwao?
Sijawahi, siwajui.
Ajuaje? Imagine, kwani hebu muulize alinitoa kwa street.
Aliniambia watu wa nyumbani wanakaanga kama paka na yes.
Panya. Okay.
Yes.
Inategemea relative ni aina gani na wanakaa style gani.
Yes.
Relative wangu atajulikana huyu ni relative wangu.
Yes.
Kweli.
Kulingana na vile niliwapata, hakuwa relative yake.
Hata sijui kwa nini naongea na wewe. Sijui kwa nini tunaongea na bado uko kwa hii.
Relative unamuona anakaaje?
Sijui.
Unaona sasa ile heshima nasema?
Ha? We mwenyewe unaleta wanaume kwa nyumba halafu na siko, na kama angekuwa relative angenipigia
Wakati hauyuko.
Mimi
simu akaniambia siku fulani natembea.
Akwambie. Kuna relative alinitembelea.
Sasa wewe ukiwa job utafly huko na hizi mabawa zako zenye haziko ukuje hapa.
Yes, ajaisema. Tunaongeanga nini? Tunaongeanga lini? Tunaongeanga kutoka saa 2, saa 2 mpaka saa 6.
Ungekuja. Ungekuja.
Ni huyu
Mlikuwa mnaongea kutoka saa 2 mpaka saa
Ungekuja.
mpaka saa 6 kama maneno ina flow.
6. Okay. Aha.
Juu kuna upendo, kuna ule bibi na
Yes.
Na wewe unataka
bwana.
Yes.
kusema hapa nje
Lakini after there
Aha.
ni wasichana wagani ulikuwa unaongeanga nao?
huyu
Ama wewe ni uko righteous?
huyu kabisa hata maneno ana. Nimeshinda poa, nimesikia nimechoka na ndivyo amelala.
Okay.
Oh, kumbe kuna watu ikienda chini.
So communication yanyu ilienda ikipungua wakati ulikuwa Qatar.
Mimi
Yes.
Okay.
sijawahi kosa kuongea na huyu mwanaume.
Hakuna.
Juu yeye ndo ananipatia support. Sasa nikiongea nikimnyamazia atanipatia support.
Na sasa Jeni anaweza danganya ulileta mtu kwa nyumba?
Huyu mwanamke na
Siwezi danganya.
Jeni unaweza danganya?
Siwezi danganya na siwezi ota.
yani kila kitu, yani wewe ulikuwa CCTV, every
Hata kama hataki family,
Siwezi ota siku moja.
detail unapeana every detail.
hata kama hataki boma yetu iendelee, hawezi sema mtu aliingia kwa nyumba.
Hadi kama mende imetembelea kwa nyumba. Wewe mwanamke, mi hii yenyewe imezidi.
No way. No way. Huh? No way.
Mimi sitakubaliana mtu yeyote aniharibie ndoa.
Na sasa atakuharibia aje? Ako na kwake.
Sita ako na kwake.
Ako na kwake. Yes.
Yeye
Niko na kwangu.
Ako na kwake.
anakuanga pia hadi na maskani za vijana wadogo, anapenda vijana wadogo kwanza huyu mwanamke.
Hapana, aje.
Sasa vijana wadogo, huyu ako ng'ambo.
Wewe unamjua, wewe ulikuwa huko.
Tulikuwa tunamuuna saa ngapi?
Na sasa ile miaka tumekaa na yeye before
Ona, achana huyu
Jenda yao
tuende ng'ambo.
kwa ploti ile story ilikushika.
kwa ploti jarishi haikunishika, haikuwa ukweli, haikuwa ukweli.
Kazi yako ni kulala na watoto wadogo.
Na
Ukweli
That is,
si ameconfirm.
haikuwa.
niko sure uko 50s.
Si
Eh,
Wanaume wako nini?
ameconfirm mzee wake ako. Ameconfirm ako na mzee.
eh, mi niko na mzee.
Wanaume wako that is kama hata ni kama anakutaka.
Na sasa kama first born wake ni mkubwa kukuliko,
Wanaume wako na that is years, that is
Eh,
anaweza kuwa ananitaka aje?
that doesn't matter.
aje
That doesn't matter.
Anaweza kuwa ananitaka aje?
Jane, kama unataka bwanangu niambie tu, lakini mimi sitakuruhusu uniharibie ndoa na sitaruhusu uchukue mume wangu kutoka kwangu. Juu vitu tumepitia kwa hii ndoa hujui.
Babe, bebu sahau, bebu sahau, bebu usisahau chenye mwenye.
ambia mume wako ukweli, ongea ukweli juu mume wako alikuwa mbali.
Mi sasa hii nayo hapana babe.
Hata ungekuwa anaongea na majirani wengine,
Hii hapana.
Hapana.
Hii ya easy.
Ona sasa, mimi swali langu ni anaweza danganya aje? Mbona hakuniambia? Mbona hakuniambia?
Unajua kitu unanisinya nayo wewe kuamini huyu mwanamke unamwamini.
Sasa mwanaume simwamini, simwamini. Ni ile tu anasema.
Yani every detail umeletewa una take in. Every detail umeletewa una take in. Auje wewe ni mwanaume unafaa kukaa chini uambie babe, ni hivi na hivi nimesikia. Wewe unaropokanga tu.
Na babe, unajua we mwenyewe au nipeange heshima.
Unalipuka kama gas.
Nikikwambia tukae chini, we mwenyewe unaruka story.
Mimi nishaikosea heshima.
Unaanza kuniambia unaenda mara huko, mara unaenda kule.
Mimi nishawahi kukosea heshima.
Nikikushika, Nikikushika unaanza kuniambia nini? Unanirusha, unanirushanisha.
Mimi nishai kurusha.
Yes.
Mimi.
Siwezi danganya kitu ya uongo, siwezi ongea kitu ya uongo. Na Jane hawezi ongea kitu ya uongo.
Huyu mwanamke ni kama siku hizi kichwa yake naenda vibaya.
Aje, anaenda vibaya aje?
Sasa huyu mwanamke ndo anakuletanga kila kitu. Mbona tu kila kitu Jane?
Mimi sasa kumbuka mahali tulikuwa,
ukweli ni hii.
Kila kitu Jane.
we were three. Hatukuwa wanne, we were three.
Unafaa uulize, unafaa umuulize, mbona siku hizi simtembelei vile nilikuwa namtembelea?
Na mimi
Yes, sasa.
Kuna scandal iko hapo, kuna vizuizi anazuia, kuna vizuizi anazuia, au sijue wewe.
sikutaki kwangu, sikutaki kwangu, sikutaki kwangu. Mimi sikutaki kwangu. Sitaki huyu mwanamke kwangu na
Ndio maana unaona, ndio
Sababu
nisiaje tena kumuona na ye, na wewe.
maana unaona anazuia mambo fulani. Juu mimi
Simtaki kwangu.
si wewe mwenyewe, kumbuka vizuri vile nilikuoa na vile tuliintroduce huyu kwa nini yetu, uliniambia haujaiona mwanamke mzuri kama huyu.
Sasa huyu ndiye alikuwa intermediator.
Aliniambia hivyo.
Okay.
Wewe mwenyewe uliniambia hivyo. Ha? Na juu niliona ananiheshimu, mimi nitamheshimu kama mzazi. Ha?
Sawa, nilimheshimu hadi leo nilimheshimu, lakini vile alileta tu story ya uongo ati mimi niko na mtoto, hapo ndo heshima imeisha.
Nikitoka ulimwambia aje? Heshima
Heshima iliishia tu hapo vile alisema sijui mimi niko na mtoto, sijui tulienda na yeye wapi tukapeana mtoto. Mimi kupeana mtoto wapi? Wewe unasikiza mwanamke hata si bibi yako, umejuana na yeye hapa Nairobi.
si bibi yangu. Ni kama tu mama yangu.
muulize Hosi alienda kufanya nini? Hosi kwa maternity alienda kufanya nini kama hakuwa na mimba anajifungua?
Osi ulienda kufanya nini?
Mama, wewe ndio ulikuwa unanisaidia kupush, si ndio?
Muulize maternity unaendanga ukiwa mjamzito ama unaenda kama huna mimba?
Wewe ndio ulikuwa unanisaidia kupush. Wewe ndio ulikuwa unanisaidia kupush huyo mtoto, si ndio? Wewe ndio ulikuwa unanisaidia kupush huyo mtoto.
Muulize alijifungua mtoto na mtoto alichukuliwa.
Ama wewe ndio ulinitia hiyo mimba? Hey, Jack, unataka kuamini huyu
Mimi na macho yangu hii nikiona.
Okay.
Si,
mwanamke?
Sasa na
unajua kwa nini mimi nataka kumwamini? Juu wewe mwenyewe umebadilika kabisa, heshima una. Nikiingia kwa nyumba, ulikuwa una dad, hata ulikuwa unaniita dad.
muulize huyu mwanaume nilimkuta kwa nyumba alikuwa relative wake wa aina gani na ni
Yes. Yes.
Huyu alikuwa kazini yangu.
wa kutoka pande gani?
Ni mtoto wa mjomba wangu, of which is my brother.
Ebu sema uliniambia aje? Na wewe uliniambia watu wa nyumbani Amusikizanangi. Juu walikufanya nini?
Jack, acha kudanganya, acha kudanganya.
Walikufukuzanga.
Wewe ni mwanaume mgani unadanganya hadi mbele ya watu?
Walikufukuza, walikufukuza.
Hebu niache.
Kumbuka uliniambia watu wa nyumbani walikufukuza ukakosa kusoma.
Niache. Sasa ulinipata kwa street kama nilifukuzwa, si ndio?
Umesahau. Yes.
Ulinipata kwa street.
Sikukupata kwa street kama hapana.
Ulinipata wapi? Hebu niambie, hebu nikumbushe.
Na wewe mwenyewe mtu akikwambia hawa watu wa nyumbani walinifukuza nisisome. Na mimi sasa sina believe yeye juu ni mke wangu.
Yeah. Kweli.
Eh? Sasa anaanza kuruka ati hakufukuzwa. Eh? Na mwenye alikuwa na yeye ni relative wake.
Ni relative wake.
Yes.
Na wewe
Ni kama
Na yeye mwenye
hata hujawahi sikia
kama alikuwa anasikia
sijawahi waona,
ati kuna mtu alikuwa anakuja.
maneno vibaya.
tumekaa miaka sijawahi ona.
Yes.
Wewe unajua unadanganya ni kwa nini?
Hajaniambia ango yangu kesho anakuja, anti yangu
Yeah.
Unadanganya we mwanaume unadanganya.
anakuja. Eh?
Hizi 9 years tumejuana 9 years.
Mwenyewe ananificha watu wa kwao, ananificha watu wa kwao.
Haujui hata relative wangu yeyote. Haujui relative wangu yeyote.
Aja, alafu heshima ikaisha kabisa.
Haujui.
Haujui watu wa kwao wote?
Imagine 9 years.
Siwajui, siwajui.
Ati ajui, acha kudanganya.
Haujaienda kwao?
Kwa nini siwajui?
Kwetu naye hajaienda. Huyu ni cheater.
Aliniambia kwao, aliniambia kwao, aliniambia kwao watu wao walimfukuza na watakangi story yake.
Huyu ni cheater. Mimi nikakwambia je Jack?
So mimi nikafanya nini? Nika pause na nikaachana story ya watu wa kwao.
So hamjaienda kwao na yeye ashawahi kuja kwenyu?
Sasa saa hii ndio naambiwa ati relative kwetu anajulikana.
Okay.
Nilimuintroduce watu wa kwetu kabisa.
Kwao ndo wewe hujulikani.
Yes.
Kama yeye mwenyewe hataki kujua.
But ananiambianga, anaongeanga na mamake, amesema ameolewa.
Hataki kujua. Kama wewe na si pia ungeniambia, hebu leta mama tuongee naye.
So unaona?
Kama wewe ni mwanaume kamili, si ungeniambia niongee na mama?
Sasa mtu akikwambia watu wa kwao, mtu akikwambia watu wa kwao mliachana.
Sasa pia unataka tu ku break that, unataka tu kuacha hiyo gap.
Hapana, sitaki kuacha.
Ungekuwa mwanaume mwerevu ungeniambia wacha tuende kwa solve hii na hii na hii na hii tukue familia moja. Kama wewe mwenyewe ukisikiza sijui nini nini.
Sasa we mwenyewe kama hauna heshima.
Ngoja niulize swali, hajui hata mama yako?
Yes.
Ajui. Hata si lazima ajue.
Miaka 9 uko na mtu na hajui wazazi wako?
Kama hataki kujua, si wacha akae hivyo, si lazima ajue. Wewe mwenyewe hataki kujua watu wa kwetu.
Kama sasa maisha ni hii imeanza hivyo, mtu mwenyewe akuheshimu, eh?
Yeah.
Mtu mwenyewe akuwekei hata maji umefika, eh? Hata chakula mimi ndio nang'ang'ana kwenda kufanya nini? Kujiekea.
Hiyo nayo ni uongo.
Kujiekea, hata anapikanga juu for the sake.
Kukuwekea, si tunatumia shower
Okay.
Yes.
ama siku hizi bado unajimwagia maji na tunatumia shower.
Na hapana, shawa ilikuwa imefanya nini?
Si ndio vibuyu ziko hapo uweke maji na uoge.
Ilikuwa imeharibika one week. Sa nikikuwa ulikuwa unafanya nini? Kitambo nikiingia, babe, utakula kwanza ama utaoga kwanza?
Jack, mimi usinisinye sahi. Usinisinye.
Yeah.
Yeye ndiye nani? Na mimi namwambia wacha babe niende nioge, ndio sasa tukule kama tumerelax. Raundi hata chakula ngumu. Ndio huyu.
So wewe ukajipikia.
Yes, sikia.
Hivyo ndo nakuongeleshanga.
Hivyo sasa ndio yako.
Wewe ukajipikie.
Enda ukajipikie.
Okay.
Unajua sasa mimi anafanya hadi leo nasema hata vitu sivai kusema juu nasikia wamenikasirisha vile wako hivyo wawili.
Amechange. Na
Okay.
Wamenikasirisha. By this sijai kosea heshima leo.
hakuna.
Wewe na huyu.
Babe.
Kukasirikisha ni wewe ndio
Babe, tumekuwa tukiishi vizuri sana.
Nyinyi wawili
umesababisha.
Yes.
Hiyo makasiriko inakuja sababu yako.
mnafanya hadi leo nakasirika by the way.
Mwanzo si mlikuwa mmeishi vizuri kabla hajaenda.
Yes.
Wewe ndio chanzo ya kila kitu mama.
Mawasiliano ilikuwa mzuri. Mwenyewe amesema maji ilikuwa inapelekwa bafu, usemi ulikuwa mzuri, furaha ilikuwa mzuri kwa nyumba.
Wewe ndio chanzo ya kila kitu.
Tangu atoke Katari, jua anajua ako na scandal. Umeanza kukuja,
Yeah.
Hebu
upendo umeanza kuisha,
Jane,
sasa
Yeah.
Jane.
maelewano kwa nyumba hakuna, kwa sababu kuna ukweli inaweza lipuka.
Jenny, hebu sema huyo mwanaume vile ulimpata kwa nyumba alifanya nini?
Vile mwanaume nilipata kwa nyumba, kwanza walishtuka kitu ya kwanza.
Yes.
Style yenye walikuwa wamekaa, kazini yako mwezi msongelea, labda mlikuwa mnashikana shikana hivi.
Na vile amesikia gongongo.
Hiyo ni kazini yako. Usemi hapo unaona tena inaanza kutatanisha juu kazini anaanza
Jane, wewe ni muongo.
Babe.
kushtuka.
Nakumbuka mimi ndo nilikuwa nimekuja kukufungulia mlango.
Akaniambia ni biashara kwanza. Si unasikia?
Biashara gani?
Alisema wanaongea business matter. Si kushindania. Na nikajua hapa kuna mambo
Kazini yake, relative yake.
Yeah.
ficha.
Babe, uliniambia aje?
Mimi
Sikutaka kushika.
Na hiyo ilikuwa ni mara ngoja kwanza, ilikuwa wait, wait, ilikuwa ni mara moja tu ama huyu mtu umemuona over and over
ndio nilikuwa nimekuja kufungulia mlango.
Yeah.
again na huyu msichana?
Nimemuona again and again juu mimi siwezi shindania, huyu ni msichana wangu saa yote.
Hey, Jane, Jane, Jane,
Okay.
Huwezi shindania kwenda kumwangalia saa yote.
Jane, Jane.
Babe.
Unapanga siku moja tu unaingia kwa hiyo boma.
Jane, wewe niache, niache. Na nisikwambie tena.
Ujue nini inaendelea. Juu kijana akija atauliza mama, mlikuwa mnaishi vizuri, mambo nini na nini.
Yeah.
Sasa nilikuwa natafuta vile akikuja usemi wenye nitaongea.
Ah.
Sasa ndio huyu anamueleza ni kazini. Kazini si unajua njia ya kazini vile inakaa? Haikuwa inakaa hivyo.
Okay.
Kwa hivyo yeye amwambie ukweli wa mambo.
Sasa wewe nia yako ni gani hapa?
Alikuwa kazini wake wa aina gani?
Nia yako ni gani? Nia yako ni gani ukiambia bwanangu vitu rumors za uongo?
Aseme mambo ya ukazini hapa.
Rumors za uongo. Nia yako ni gani?
Nia nataka mkae kwa ndoa vizuri.
Nini kwa Ndio gani vizuri na unanikosanisha na bwanangu?
Na nataka ndoa yenu iendelee, msivunje ndoa. Ndoa ni kuitunza na kuwa mwaminifu.
Unanikosanisha na bwanangu. Kuitunza je na already umeshaiharibu.
Yeah.
Ukiwa mwaminifu ndoa itaendelea.
Ama unataka niwaunganishe sahi hapa? Ama unataka niwaunganisha?
Huwezi katuunganisha, huwezi unganisha mamako na mtoto wake.
Ama unataka niwaunganishe hapa sahi? Mamangu mgani mwenye hata aniheshimu?
Nikuulize swali.
Aniheshimu? Wewe unanibona hizo maswali zako.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Si ungekuwa umeshaniuliza, unagoja?
Sasa ile time unakuanga na wazazi wanakuanga wa kazi gani?
Wapi mzazi hapa? Mimi sijai.
Mtu mzazi anakuguide mahali unaenda wrong, anakuambia mahali unapitia si njia mzuri.
Wapi mzazi? Mzazi yako. Wewe, hii si
Sema.
Sikia, kama kuna watu wanakuguide,
kuniguide, hii ni kuniharibia ndoa. Hii ni
Kuharibia siwezi ona.
kama kuna watu wanakuguide, kama kuna watu wanakuguide, kama kuna watu wanakuguide, unafaa urekebishe.
kuniharibia ndoa, hii si kuniguide. Wananiguide wapi? Acha kunipoint pia wewe, acha kunipoint. Na nimefanya nini babe?
Hiyo tabia yako ni mbaya. Juu mama hawezi ongea kitu ya uongo. Jane hawezi ongea kitu ya uongo.
Nimefanya.
Amesema nikupata na mtu unamwambia ni relative wake.
Kwa nyumba. Mimi mwenyewe Jane alibisha mlango.
Umemwekelea mguu.
Mimi mwenyewe nikaenda kumfungulia.
Umemwekelea mguu. Na after kukupata ulinipigia simu kaniambia leo kuna relative wangu
Alinikuta saa ngapi?
Yangu
alikuwa.
Kwani
anakuja, kazini yangu
Uliniambia
hiyo ilipata kama uko job.
amenitembelea.
kitambo ile siku andi yako alikuja kwa nyumba, uliniambia babe, kuna andi anakuja, tafuta nini, tumtafutie chakula mzuri.
Mwanaume ni mwongo. Huyu mwana amesema ajui any of my relative.
Nikampea, akaenda kutafuta.
Tena auntie yangu amekuja. Wewe auntie yangu ni ghost.
Kitambo sana before ukuje kuniambia story ya watu wa kwenu.
Okay.
Uliniambia huyo andi ndiye amekulea, ukafika mahali umefika, ndio sasa ukaacha masomo.
We acha uongo, usifanye nikupige hapo, usifanye nikose heshima.
Hapana, ongea ukweli, ongea ukweli, ongea ukweli, wacha kudanganya.
Hebu niache. Mimi sijai kukosea na sijai kuambia uongo.
Na ukweli inauma, na ukweli inauma, ukweli inauma, ukweli unauma.
Unajua kwa nini inaniuma? Mnaniwekelea vitu za uongo ndio maana inaniuma.
Inakuumia nini?
Juu mnanisingizia wewe na huyu.
Juu unajua ni kitu ya ukweli, ni kitu ya ukweli. Kitambo tumekaa vizuri sana, hakuna
Sijui sasa nitamuita niwaite bibi na bwana juu sasa mnataka kuwa succeed.
Muulize kosa langu mimi na yeye tulikuwa tunawasiliana vizuri, ilikuwa ni
Sijui niwaite bibi na bwana. Sijui
Yes.
nini? Chanzo ni nini ya kukosana?
Ni nini?
wewe ndo, by the way, unajua wewe ndo chanzo yangu je, na sita kuruhusu hii ndoa i break juu yako.
Muulize. Muulize hiyo chanzo ya kukosana ilikuwa ni nini? Kiini ilikuwa ni nini? Sema kiini ilikuwa ni nini?
Unakumbuka wakati tulifanya shopping? Ukaniambia fanya shopping mingi tungawie nani? Tugawie Jen. Ni ukweli ama si ukweli?
Hizo sitaki hata kukumbuka juu hata hazinihusu.
Sikia.
Usini block?
Sikia.
Hazinihusu, hazinihusu, hazinihusu.
Sikia. Sikia. Ha? So umeona sasa mahali heshima yake haiko na anasema simpei time. Eh? Kama nyumba ni ya vita, utaingia kwa nyumba saa ngapi?
Enyewe hiyo ni ukweli. Mimi nishai hata kugombanisha, nishai kugombanisha.
Kama yeye saa zote ni vita, ni vita. Nikimwambia tukae chini tuone mahali shida iko, hataki, hataki, hataki.
We, si unyamaze unipatie time niongee. Nishai kugombanisha.
Ni mara ngapi?
Nishai kukosea heshima.
Ni mara ngapi? Ni mara ngapi?
Hebu niambie, maybe nikumbushe ni
Kuniita majina zangu. Kuniita majina zangu.
kwani ati saa zote bebe bebe bebe.
Si babe, kuna ile jina ya heshima ya nyumba.
Wewe ulisikia wapi? Heshima gani?
Mwenye nyumba amefika, anavaa ile heshima yake.
Hebu niambie. Hiyo nyumba pia ni yangu, si yako peke yako.
Ni yako, sikatai, na ndio maana uko hapo. Lakini wewe mwenyewe sasa unasema mimi sikupei time, sikupei attention, eh?
Hiyo ni ukweli. Jack, unajua tu ni ukweli.
Na mimi mwenyewe unajua tu vile mtu anakuanga mzuri, ana heshima zake, ni mimi.
So unajua tu ni ukweli, unipe time yangu.
Nakupea.
Au unipei time yangu.
Nakupea kabisa.
Wewe mwenyewe unaona unanipea time na mimi najua au unipei time yangu.
Sasa niulize, ni vizuri mko na hizo mashida zote, lakini niulize wewe kwa sababu kitu ambayo imetuleta hapa ni mtoto.
Sasa yes,
Mtoto yuko wapi?
Mimi sijui
mtoto wako wapi?
Na kama mulipata mtoto na yeye, kwa nini ufiche mtu
anaongelelea mtoto mgani.
Yes.
umepata mtoto?
Sijui anaongelelea mtoto mgani.
Yes.
Hapo nayo siko sijui
Jeni anaweza danganya kuhusu mtoto. Jeni ulikuwa naye kwa ward.
Kwa ward, na kwa ward unaenda ukiwa
we kila kitu ni Jane, Jane, Jane. Si uchukue basi Jane
Na sasa
mjamzito.
umuoe.
kwa ward kuna kitu haitawahi
Huwezi enda kwa ward kutembea.
Si uchukue Jane basi
jificha.
Huwezi
umuoe.
Mimba haiwezi jificha.
enda kwa ward kuona madaktari.
Huyu ndio uliacha CCTV, si
Sasa hiyo
Tuna
ndio?
wakati mulikuwa vizuri, mulikuwa marafiki bado.
Tulikuwa
yes.
Alikuwa anakuamini.
marafiki bado. Alikuwa ananiamini.
Okay.
Mpaka akaniambia anasikia kujifungua nimshindikishe.
Yes.
Jane,
Yes.
Sasa
Na maternity
mimi.
sikia.
kunaingianga kama uko mjamzito.
Yeah.
Ai, huyu mwanamke umenichosha, umenichosha mama, umenichosha.
Ndio hiyo sasa. Na akajifungua mtoto. Akajifungua mtoto na mtoto tukapeana. Akasema wamesha communicate na bwanake.
Ulinipeana mtoto wapi?
Sasa singepinga hapo.
Nilipeana mtoto wapi?
Mtoto ni wa bwana na bibi.
Yes.
Singeingilia hapo.
Yes.
Unaona, ningekuwa na mtoto.
Mimi nikasema ni sawa kwa sababu namuelewa huyu, nikasema ni sawa.
Acha kunikosanisha na bwanangu tafadhali.
Singeingilia sana deep.
Acha
Okay.
Ndio hiyo sasa ikapatikana hiyo.
kunikosanisha na bwanangu. Acha kunikosanisha na brother.
Sasa mwe mwambie ukweli mume wako.
Acha kunikosanisha.
Uwe huru. Kuliko kudanganya, sema ukweli uwe huru.
Ambia ukweli, sema ukweli. Ha? Kwa nini? Na hiyo story inakuuma sana.
Ukweli gani? Mnataka kujua ukweli gani?
Na mbona ni vitu mingi Jeni anatuambianga lakini haikuumangi hivyo.
Hii imekuwa kikwazo kwangu kabisa.
Hii inaniuma juu kwanza mtoto, imagine nimetamani mtoto. Wewe unajua babe vile tumetamani mtoto for all those years.
Anaweza danganya ulienda ni kabisa. Na mimi sasa swali yangu vile tuling'ang'ana na mtoto, sasa wewe mwenyewe uko na nguvu za kupeleka wapi?
Alafu sasa hivi wanisingizia ati niko na mtoto.
Za kupeleka adoption.
Sasa surely 9 years.
Mtoto mgani?
9 years.
Hebu nieleze Jane, hadi unafanya nguvu inanisha mtoto mgani?
9 years.
Niambie tu mtoto mgani?
Mtoto mwenye tulipokea kwa OC. Si unamjua tu ni mtoto gani?
Tulipokea na wewe.
Wacha kuruka kesi.
Wewe, guy, bwana.
Kubali na uombe msamaha na utasamehewa.
Alikuwa ni msichana ama ni kijana?
Alikuwa kijana.
Guy, hebu
Na sasa ona.
Okay.
sikia.
Mtoto kijana. Tulipeana huyo mtoto kwa Children's Home.
Kai.
Hana uwezo. Nikakosa kuelewa hapa uwezo inafaa kuwa na uwezo kiasi gani na mume ameenda ng'ambo.
Unajua sasa nimesha kunini sana. Unajua unanikasirisha wewe mwanamke.
Acha
Achana.
Unanikasirisha. Ni mtoto mgani tulikuwa na wewe na wewe?
No.
Si unajua huyo mtoto tulikuwa na wewe na wewe.
Tulikuwa na wewe na mtoto. Wewe wacha pia wewe kunishika. Tulikuwa na mtoto na wewe. Ama bwana wako ndiye alinipea mimba?
Tulienda ukajifungua mtoto vizuri.
Bwana wako ndiye alinipatia mimba ama nani alinipea mimba?
Bwana wako ni huyu. Sasa sielewi hapo pahali pa bwana, unajua mahali pa bwana ni mimi na mume wangu, najua tutamelala naye.
Na sasa kama unasema alikuwa job majuu.
Kama alilala na mwingine siwezi ingilia hapo nijue ni yu.
Yup.
Yeye ndiye anajua baba mtoto. Baba mtoto mwenye kujua ni mama.
Baba mtoto mgani najua si wewe unafaa kuniambia juu umesema ulinipeleka maternity.
Wewe ndio mama mtoto, unajua mama mtoto ni mtoto ni wa nani?
Wewe ndio unafaa kuniambia baba mtoto ni nani, niambie.
Baba mtoto, wewe ndio unajua baba mtoto ni mgani.
Najua baba mtoto aje na huyu ndo nimekuwa na all along.
Sawa, kama ni huyo alienda kama uko na mimba, well and good. Mwambie ni ukweli, niliona atanikatishia muda wa kutembea tembea ama kufanya biashara, nikaona nipea.
Hakuna vile naweza lea mtoto wangu bila baba.
Yeye ndio chanzo cha hiyo. Sawa, useme tu ukweli wa bwana wako aelewe.
Babe.
Juu pahali pa kusema mmesikizana,
Unamwamini?
Unajua mimi simuamini sana,
imekuja kuonekana hii kwa ukweli.
Unamwamini?
lakini itafika mahali nianze kumwamini.
Unamwamini?
Naanza kumwamini. Mimi niko na question marks.
Unaanza aje?
Unaona? Vile ulikuja ukachange, hiyo ndio kitu inanitia wasiwasi. Kabisa.
Sasa niulize wewe mzee, unataka huyo mtoto, why are you claiming a child mwenye hata wewe mwenyewe hujui kama ni
Kabisa.
Huyu hata kufuata huyu mwanaume.
wako?
Huyu.
Unaona huyu na
No, answer my question. Why are you claiming a child mwenye haukuambiwa ana exist?
Imagine na mimi ndo bibi yake.
unajua kwa nini? Labda yeye anafanya mambo yake uko nje kama
Okay.
Kai,
mimi sijui.
Okay.
babe, surely.
Juu mimi vile tulioana na vile mimi nilienda, alikuwa mtu mzuri sana sana.
Hadi au ni trust. Au ni trust. Au ni trust.
Hakuna kitu hakuwa anafanya anakosa kuniambia.
Au ni trust.
Akienda shopping, akileta stock ananiambia.
Au ni trust. Au ni trust.
Akinini kitu ananiambia. Sasa ilifika to an extent after 1 year ndio alikuja akabadilika kabisa kabisa.
Au ni trust. Mimi.
Hata simu, hata tungemaliza siku 2 3 kama hatujaongea.
Kai.
Na mimi mwenyewe nilimtumia mambo na timetable yangu ya kazi. Na kama ile time niko kwa nyumba tunashinda kuongea.
Ona, hebu niambie tu kweli. Huyu mwanamke kuna dema anataka kukuletea kwa nyumba, ndio maana naona hizi shit zinaendelea.
Hapana, hapana. Wewe mwenyewe tukitoka tuliagree vizuri. Huyu ndiye atakuwa anakufanya nini?
Wakati akitoka,
Anakuangalia. Na wewe ukatii na ukasign na ukasign.
Wacha nikuulize. Mimi ni mtoto, mimi ni mtoto.
Wewe si mtoto, wewe ni bibi yangu mwenye nampenda sana na mwenye namuamini kabisa.
Sasa mbona unasikiza mwanamke mwingine akuja tu haribie ndoa?
Lakini question mark ni niko na question marks, niko na question marks. Niko na question marks. Si ndio? So ile time ulikuwa busy, watu ndio walikuwa wanaingia kwa nyumba kama watu wamelala.
Sasa haja gani?
Kama already ameconfirm kuna mtu aliingia kwa nyumba, kuna mtu aliingia kwa nyumba, kuna mtu anaingia kwa nyumba na unajifanya ni kazini yake, ni kazini yako.
Oh, na kwa nini nilete mwanaume kwa nyumba wewe mwenyewe unalipa? Mimi niingize mwanaume? Huyo guy.
mwelezee kazi ni ya kazi ni alikuwa wa
Aki kukuwa
Kazini ya
aina gani.
illiterate ni mbaya, kukuwa yani
kazi wakikuja wanakuwa na heshima. Ha? Alafu vile mimi nilikuja nikarudi, hakuna heshima uko nayo kwangu.
aki munanikasirisha.
Hauna peace of mind, au nipei amani, au nipei amani.
Munanikasirisha sana sana. Peace of mind unataka kupewa aje?
Unajua obvious mwanaume anatakanga peace. Juu ndio mwenye nyumba.
Na wewe unanipatianga time yangu.
Kabisa.
Hata nikikwambia tu Jack, kuja ukae hapa, ati hapana, sijui naenda kufanya nini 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 na kuna shughuli naenda kufanya.
Na sasa kama ulikuwa umenikosea, nitakaribia aje hapo?
Okay. Sasa kama nimekosea, haufai kunikaribia.
Mwanamke ndio anachangia amani ya mwanaume. Kumbuka hivyo. Kumbuka hivyo. Kumbuka hivyo. Na usiponiheshimu, unataka nani aniheshimu huku kwa nje?
Mimi najua na kuheshimu, najua na kuheshimu. Kama unaona sikuheshimu, mimi sasa sijui.
Na sasa si mimi mwenyewe ndio nilikuoa.
Na huyu mtoto mwende mtafute na Jane mali Jane anajua mali huyu mtoto wako. Sasa yeye sina amesema ati mimi nilikuwa na mtoto. Sasa wewe ndio kalete bwana wangu mtoto.
Wewe ulipeana mtoto,
Okay.
Enu mlete, enu
unajua mahali ulipeana mtoto.
Na si
mlete mama, enu
Wewe
amesema mlienda na
mlete.
ndio mama mtoto.
yeye.
Nilienda na yeye wapi?
Si alisema mlienda na yeye.
Nilienda na yeye wapi? Ulikuwa na mimi?
Mlipeleka mtoto.
Ulikuwa na mimi.
Na anaweza danganya.
Na wewe unamwamini?
Mimi namwamini.
Ah, unamwamini?
Sasa what we are going to do, producer nataka unisaidie na simu ya Irene because kama ulipata mtoto na hukuambia mume wako, sisi
Yes.
Mimi sijaipata mtoto yeyote.
tunashangaa haujaipata mtoto yoyote.
Sijawahi.
Okay. Kama ungekuwa na mimba ungeambia mzee wako, si ni kweli?
Cha ukweli.
Ningemwambia juu ni bwana wangu.
Ukweli itasemekana.
So kama ulipata mtoto labda hata si wa mzee wako. Am I right? Kwa sababu kama huyo anasema mlifanya mkaenda hadi ward.
Na mbona ana post?
Mlienda hadi ward.
Mkapata mtoto na ukapatiana mtoto na hukuambia
Kapata mtoto.
Huyo
mzee wako uko na mimba.
Jane anajua anaongelelea mtoto mgani.
Tufungulie simu yako tafadhali. Open your phone. Open your phone.
Jane anajua mtoto anaongelelea mtoto mgani.
Ukweli itajulikana, wacha
Kama
Itajulikana.
tuangalie mtoto ako ama hayuko.
Haya, nitaanza pole pole. I'll start with your call logs. Call logs ziko wapi?
Angalia.
Sawa sawa. Alex ni nani?
Huyo analetanga bibi yake salon.
Eh, analetanga bibi yake salon. So wewe unaongea na Alex instead of ama bibi yake ndiye anakupigia na simu ya mzee wake?
Juu yeye bado ana simu yake alisema ati imeibiwa.
Okay. Kuna mtu hapa anajiita Mama Josephat, huyo ni nani?
Huyo ni client wangu.
Okay. Naona huku kuna namba umeziblock, zingine haujasave tatu. Kuna ingine umeblock, umesave Eric, huyo ni nani?
Eric, huyo tu ni family friend.
Okay.
Si wetu kwetu kwa nyumba huko kwetu, si huko kwenu.
So una block hadi ma family friends.
Ah, sija nimemblock, sija maybe mistaken.
Sawa, tutaingia kwa messages zako nione unaongea na kina nani. Naona kuna Safaricom, kuna Mgas, M-Pesa. Try to call you. Fraud tips. Naona kuna mtu hapa anajiita Sharon, mumeongea ongea. Anakuambia ati nilijua umenikasirikia, unamwambia mbona nikukasirikia. Sharon ni nani?
Sharon ni best yangu.
Okay. Sawa sawa. Na mzee wako umemsave aje?
Nimemsave Abi.
Umemsave Habi. Kwa nini sijamuona kwa call logs zako? Kwani huwa hamkoliani? Ama mko pamoja kila wakati, hampigiani simu?
Yeye ndo anafaa kunipiga kama yeye anipigi. Lakini watu tunaongea na yeye once once.
Once once.
Yeah.
Okay, ama mna text sana kuliko kupigiana?
Sema.
Huwa mna text sana before, badala ya kupigiana simu.
Akipigiwa anasema ako busy.
Yeah.
Sijakuona kwa call logs mimi.
Yes. Yes.
Sijakuona kwa call logs zake.
Hata confirm hiyo Sharon ni nani. Wana savingi wanaume hivyo, wanawake hivyo, kumbe ni wanaume.
So unacheka?
Yeah.
Okay. So you have trust issues with her.
Yeah, I'm doubting.
Okay.
I'm doubting, yeah.
Okay.
Yani nowadays you don't trust me.
Siku trust kabisa.
Hey. No.
Yes.
We are going to go to your WhatsApp.
Anga WhatsApp.
Nione unaongea na kina nani huku. I'm going to type a few things.
Hata kwa nini nasema hivyo na mdoubt? Kuna siku nilimpigianga simu usiku akaniambia asikii vizuri.
Okay. Songa nyuma mzee.
Yeah. Yes.
Si ni ukweli. Si kama nisikii vizuri sana lazima ama unataka niambie nani sisikii vizuri.
Akaniambia na ukakata simu.
Wakati ulikuwa Qatar ama wakati uko hapa Kenya?
Wakati nilikuwa huko. Yeah.
Okay, so alikuwa na ma excuses mingi mingi.
Yes.
Okay.
Yes.
Na saa hizi ndo zinaanza ku make sense to you.
Yes. Yeah.
Okay, okay.
Yeah.
Aya, nataka ni wasomee some things here.
Yes.
He. Aya, nikitype the word mtoto, okay?
Yeah.
Naona kuna watu wanatokea hapa, kuna magroups of course. Kuna magroups zinatokea hapa. Hakuna mtoto ataenda bila mzazi, hiyo ni group. Haya. Hizi ni groups. Naona kuko na conversations za Habi na wewe, I'll not go to those ones.
Naona hapa kuna group ingine, wakuje niwaonyeshe penye mtoto wao wako atacho, which is okay, hizo ni za groups. Haya. Kuna mtu hapa anajiita Eric. Eric umesema ni nani?
Ni family friend.
Family friend. Haya, I'm interested kwa hizi conversations zako na huyu Eric.
Kwani
Family friend.
Na nikiingia hapa naona namba yake iko blocked, okay?
But kuna conversation.
Kuna conversations, lakini hapa chini inasema blocked.
Yes. Yes.
Na nikiangalia hizi conversations ni za kitambo. Okay?
Yeah.
Hizi conversations ni za kitambo. Ni Feb ya hii mwaka. February 2025.
5
Hizi ni messages za to 17th Feb 2025.
5.
Sasa hizi tunaelekea mwezi wa 11. Okay? Huyu ni mtu ameblokiwa, lakini kuna some few conversations here ambazo nataka muone.
Zinaendelea.
Huyu Eric ametext mke wako, anamwambia hi.
Yeah.
Mke wako anajibu anasema hi too.
Hi.
Eric anajibu anasema nataka kukuona.
Hata hizo sisome zote.
Ngoja kwanza tusonge hivi mam, tusonge hivi mam. Usinikaribia. Simama hapo na mgama wako.
Nyamaza, sikiza. Sikia.
Huyu Eric ana text, anasema nataka kukuona. Unamjibu unamwambia unataka kuniona kama nani?
Si hizo.
Anakutext anasema baba ya mtoto wako.
Sikia.
Okay? Anasema baba ya mtoto wako.
Yes.
Unamwambia baba ya mtoto mgani?
Oh, maybe.
Tuko na mtoto na wewe.
Oh, maybe rafiki yangu ndo alitumia
Sikia.
Anakuambia usinichezee akili.
simu yangu.
Unamtext unasema anakutext anakuambia usinichezee akili, ndakutafuta penye uko.
Eh.
Unamtext unamwambia ati he, hata usijaribu kuja mahali niko ama unisongee. Anakuambia hapa endelea kuongea vibaya, lakini this time round lazima uniambie mtoto wangu namuona lini. Unamtext unasema wakati nilikuhitaji nikiwa pregnant haukuwa there for us.
Yes.
Anakutext anakuambia si nilikushow nikupeleke kwetu Shags ukakataa. Wewe ukamwambia siwezi wacha vitu zangu eti naenda ushago kulea mtoto wa wenyewe, ndio wewe ndio baba yake unafaa kulea mtoto. Akakwambia hapa ati so sahi niko ready kulea mtoto wangu. Ukamtext ukamwambia enda ukamtafute kwa orphanage nilimpeana.
Eh?
Akakwambia wacha mchezo wewe mwanamke. Unamwambia hapa ati haya utaongea hadi uone Yesu.
Kai.
So Eric ni nani?
Kai. Ni family friend.
Wait, please.
Umesema maneno ya Jane ni ya ukweli ama si ya ukweli?
Imekuwa ukweli.
Please.
Please nini? Mambo na please, it is too late. Na umesema Eric ni nani? Ni family friend.
Family friend.
Mwenye ameblokiwa kwa simu, lakini naona messages za Feb, 17th Feb hii mwaka.
Na ameblokiwa 2025.
Yes.
Haungesoma hizo.
Singesoma nini?
Angesoma nini?
Ukweli umejidhihirisha ama ni uongo?
Angesoma nini? Huh?
Sasa kwangu ni uongo ama ni ukweli?
Mimi mwenyewe nilikuambia aje, ni vile sikuwa nataka kukutia aibu mbele ya watu, lakini ukweli imekuja kuonekana.
Mimi si unajua aki. Pia unajua tu hizo si message zangu.
Hakuna, si ni za nani? Simu ni ya nani?
Iko kwa simu yake.
Si maybe mtu alitumia simu yangu.
No wonder simu yako hujaitaka nifanye nini?
So si hapana.
Nindafie nayo.
Kuna siku
Nikishika si hata nikienda kwa bafu ulikuwa unafanya nini? Una switch off simu yako.
hiyo si simu yangu, hiyo si message zangu.
Jane ndio huyu mwenyewe.
Hizo si message zangu, si message
Sikuwa naonea Jane, ni huyu.
Yeah.
zangu.
Nilikwambia useme ukweli ukuwe uhuru, na ukweli
Ukweli ndio imepatikana. Eh?
Zangu, hizo si zangu.
ndio huyu unasemekana.
So mimi wacha nikae maisha yangu
Simu ni yako, message ni zako kwa
Hapana babe,
peke yangu.
simu yako.
tafadhali.
Hakuna story, usinikaribie, usinikaribie, hapana.
Hapana. Please, please, please.
Story yako staki.
Please.
Mimi nimechoka.
Ulipata mtoto na mtu mwingine wakati mume wako alikuwa Qatar.
Mimi nimechoka. Eh? Mimi imagine, mimi 9 years, hapana.
Si unajua siwezi kucheat. Si unajua siwezi kucheat.
Already ushafanya hivyo.
Hapana.
Wacha mimi ni move on.
Hii ilikuwa ni by mistake.
Wewe kama wewe Mungu alikuumbia, waenda kutafutie mwingine.
Hapana.
Ngoja, what was by mistake? Nini ilikuwa by mistake?
Yes.
Hiyo maybe kupata.
Sema ukweli. Sasa unaona, wewe mwenyewe umesema huu mama ako na ubea, mama nini ako na nini.
Please, please, please. Ako na vitina.
Ndio maana nilikuwa na question marks.
Please.
Hizo message
ni za nani? Simu ni ya nani?
Inaweza
hauna sister ulisema ati ulimsaidia mawachat? Yes.
Simu inaweza kuwa best.
Best mgani? Uliniambia una marafiki. Uliniambia simu yako hakuna mtu anashikanga simu. Yaani babe, mimi mwenyewe hiyo miaka tumekaa na wewe. Hiyo miaka tumekaa na wewe hata ungenifanyia hivyo surely.
Mimi nataka mzee umuulize atuambie ukweli because we have to know. Wakati wewe ulikuwa Qatar alishika mimba ya mtu mwingine.
Ulishika mimba ya nani?
Alishika mimba ya mtu.
Ulishika mimba ya nani? Ulishika mimba ya nani?
Ndio chanzo hizi vitu kufanyika zote. Au ungesema hizi vitu. Kwani ilikuwa lazima useme kila kitu?
Ile time mimi nilikuwa huko
unataka tufiche mambo zingine. Unasikia ilikuwa lazima nifanye.
Kuna kitu kwa hii kiatu yangu
alikuwa anatumia family planning after nimetoka ndio sasa.
Ngoja wewe mzee, nataka atuambie ulishika mimba ya mtu.
Hebu sema. Unajifanya nini?
Did you get pregnant for another man when your husband was away in Qatar?
It was by mistake, by the way. Sikupenda kwangu.
How can it be a mistake?
So ulishika mimba na ukazaa mtoto.
How can it be a mistake?
Sikupenda
simu yangu vile ulipitia, uliona mtu yeyote na chat na yeye, hata juu hata nilikuwa huko.
Please babe.
Hakuna, don't be me.
Please.
No. Our time is over.
Sikupenda kwangu.
What happened? I want to know what happened.
Elezea watu. Sikuwa nataka kukuaibisha.
Ngoja mzee, what happened? Because he has the right to know what happened. Unawezaje pata mtoto?
For just one day, please.
Unawezaje pata mtoto na uambie mume wako uko na mimba?
Just for one day. Sikujua nitapata pregnancy. Sikutaka kutoa mimba.
Hapana.
So ukazaa mtoto.
Uliniambia.
Alafu nini ikatendeka wakati ulizaa mtoto?
Niliona babake achukui responsibilities
na ukapeleka.
Sikutaka ku break hii marriage yangu, nikaona nipeleke mtoto orphanage.
So ulipana mtoto orphanage. So kenye huyo anatuambia ni ukweli. Alikuwa hapo na wewe ukizaa? Jibu swali, alikuwa hapo na wewe ukizaa?
Ndio ilikuwa ni ukweli, lakini
wakati ulizaa ulimwambia, wakati ulizaa ulimwambia huyo mtoto ni wako na mzee wako?
Sikumwambia. Sikutaka ajue.
Wakati ulizaa uliambia Jane huyo mtoto ni wako na mzee wako?
Sikutaka ajue, sikumwambia. Alijua tu sasa.
Uliniambia mmeelewana na mzee, matumizi ya mtoto hakuna. Upeane orphanage.
Hivyo ndo alikuambia.
Hivyo ndo aliniambia.
So alikuwa anakuambia mtoto ni wa mzee wake.
Ni wa mzee wake.
Okay.
Juu hakutaka mimi nijue ako na rafiki wengi.
Yes.
Ndio hiyo
na sasa tumejua ulikuwa na Eric mkapata mtoto, ukapeleka mtoto kwa orphanage. Si ni kweli?
Jane, sasa mbona umenichomea like for real?
Naongea ukweli. Hakuna mahali, hakuna
siwezi ficha vitu za dhambi. Hiyo ni
kuniharibia ndoa. Please. Hapo na ulipita.
Simu imesema ukweli. Simu ni ya nani? Ni yake.
Don't blame me. It is my time with you, it is over. Hapana. Mimi sitaki story yako.
Aki tafadhali.
Kama hivyo ndio ungeni betray, hapana sitaki.
Sasa ngoja nikuulize, because wewe ulikuwa tukianza hapa you are very, ulikuwa na crocodile tears. Yes. Ukisema venye unaweza taka kuitwa mama. So saa hizi kwa nini hamwezi mkapata mtoto?
Na sasa
Sikuwa nataka hii story ifikie hapa.
No, I'm asking you a general question. Kwa nini saa hizi huwezi pata mtoto kama unaweza shika mimba? Shida iko wapi?
Hey.
Ni mzee wako ndio shida ama shida iko wapi?
Si wote tuko sawa, ni vile sawa huwa anatumia pills. Juu sasa sitaki kuzaa mtoto mwingine, kujua mtoto wangu mwingine ako huko orphanage. Sasa
naona
unatumia pills ndio usipate mtoto?
Na sikuwa nataka mume wangu ajue.
Haujamwambia unatumia pills ndio usishike mimba?
Sijaimwambia kitu yoyote.
Kwa sababu gani?
We, angenichukulia vibaya.
So nyinyi wewe unaendelea hapa kutafuta mtoto ukifikiria mko on the process, kumbe mtu hataki kushika mimba.
Unalisha ng'ombe, kazi yake tu ni kukula chakula. Hakuna no.
Tafadhali.
Unajua sasa kama wewe mwenyewe umesema nini?
Badala tu nitetee basi turudie ndoa alafu bado
Akuteteaje na wewe mwenyewe ndio umemwambia mama ombea, huyu ni waombea.
Na wewe ulisema mimi ni mbea. Mama mbea, umbea wako umeonekana.
Hakuna, no, no,
Ukweli
Basi
no.
umepatikana.
nisamee.
Allow me. Wacha tu ni move on.
Wewe jaribu kuongea na mume wako vile mtasaidiana.
Mimi nitatafuta bibi mwingine tu baadaye.
Hapana.
Hakuna sorry yako, hapana, staki kabisa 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 kabisa.
Hapana. Please, please. Please. Aki tafadhali, tafadhali. Aki usi break up na mimi, please Jack.
Hapana. Ah, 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 hapana, hapana.
Jack.
Nini sijaikupea?
Bado nakuhitaji, please.
Hapana, staki.
Please, please.
Wakati wangu na wewe ume peacefully.
Hapana, sitakubali hiyo.
Hakuna, staki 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 staki.
Please.
Ah, ah.
Please, basi nipige magoti.
Ah, ah.
Please.
Hapana, hata upige magoti ni sawa, lakini mimi sorry yako kwisha. Yes.
Hapana, please.
Ah, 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 ah.
Nisamee tu basi.
Nipee time, nipee muda, nifikirie.
Ah, ah. Hapana. Najua nikikupatia time utaoa tena, please.
Nipee Ah, ah, hapana, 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 hapana.
Please. Basi nisamee.
Ah, ah.
Basi nisamee tu.
Ah, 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 ah,
Nisamee tu please
Kwa nini umekuwa
ah, ah.
babe.
ukimdanganya hiyo miaka yote?
Yes. Miaka yote imagine. Hmm? Jeni mwenyewe ndiye ametusaidia tupate kazi, after there unamsaliti hata wewe mwenyewe.
Please.
Hakuna. No way, no way.
Please Jack.
No way. No way.
Wewe hautaki kupata watoto na bwana yako?
Eh.
Huh?
Ni vile sasa pia naona ule mtu mwingine anahangaika huko. Sasa hakuna haja tena nizae mtu mwingine, alafu ni leo ule ako peke yake tena niko na huyu.
Ni nini haukuwa nayo?
We,
Ule unajua aje anahangaika, si ulishapatiana adoptions?
Obvious.
Na bwana wako amewahi sema hataki mtoto kwa sababu
Ule
Yes.
hata lea.
babe.
Ah, hapana. Don't
Usiwasikize please.
Kwa nini unafikiria ule anateseka?
babe me. Yes.
Jumali unajua mtoto anakuanga tu poa na akiwa na mzazi wake.
Okay. So una feel guilty ulipatiana mtoto wako?
Yeah.
Mm. That's why you don't want another baby?
Yes.
Mm. But kwa nini ujiwekee kitu kama hiyo all those years wakati uko na mzee hapa?
Yes. Miaka yote.
Sikuwa kuharibu ndoa yangu.
Because you were Yes, because you were cheating on him when
Hiyo tu.
Yes. So ulikuwa unanidanganya.
he left for work.
Please, haki tu ilikuwa ya siku moja please.
Sasa siku moja aje na umeona chenye imeleta. Ah, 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 hakuna.
Nisamee tu, nisamee tu please.
No, no, no.
Please.
No way. No way.
Please Jack, nisamee tu haki.
No way. No way. No way. No way.
Jane,
Ah, ah, no way. No way.
Jane basi kuja uongee na yeye basi. Nisamee basi.
Mm. Sasa ndio unataka Jane
Mimi
Yeah.
sasa aongea na yeye.
ulisema mimi ni mbaya.
Jeni ulimuita aje?
Ulisema mimi ni mbaya nitoke kwa maisha yenu.
Maneno magani umemrushia?
Please basi, nisamee.
Sasa wewe na mume wako muelewane.
Hapana.
Yeah.
Mimi mambo na kusame, it is too late.
Mi niliona ubaya ukasema mi ni mbaya. Ukageuza ubaya yako ikakuja kwangu.
Please.
It is too late.
Please nisamee.
Kwa hivyo ongea na mume wako muelewane.
It is too late. It is too late.
Mm. Because wewe mzee unataka watoto, si ni kweli?
Nisamee tu.
Nataka watoto.
Na ni kitu umekuwa mkijaribu.
Nilienda ng'ambo juu ya watoto, niwatafutie.
Yeah. Yes.
Yes. Na alinipromise atanizalia.
Yeah.
Ndio huyu hapa.
Anatumia madawa.
Maana nilikuambia nilikuwa very sure mimi niko sawa, nilikuwa najua chenye naongelelea.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa sure aje? Kwani uko na mtoto mwingine nje pia wewe?
Siko, hapana, ni vile tu najiamini kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Basi nisamee. Najua nimekosea basi.
Hapana.
Please.
Sasa hiyo msamaha hapana.
Jane, Jane kuja unisaidie kuomba msamaha tafadhali.
Ah, Jane, sasa hata ukikuja utasaidia nini?
Siwezi ingilia kati ya watu wawili.
Please.
Niliingilia hapo kushikanisha.
Yes.
Please, basi
Saa hii
Lakini kama umeleta ubaya kati yako na ndoa yako, sitaingilia.
nisamee. Nisamee basi, nisamee basi.
Mm.
Mnisamee.
Nyinyi wawili.
Angels, me I'm going to cut this here. Nyinyi mtaenda muendelee na shughuli zenyu, muongee kama familia, mjue kama mnasameana.
Please. Nisamee. Mnisamee babe. Please.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.